Dokta, tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye uzinduzi ule wa hema, leo samahani, tumejikita sana kwenye hema lile kwa sababu kuna mambo mengi sana yalijitokeza, yalitokea pale kwenye uzinduzi ule.
Ndio. Ndio.
Ishu nyingine ambayo ilijitokeza ambayo mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii bado watu ambao wamekuwa wakidadisi sana kwamba ni kwa nini Boniface Mwamposa aombe lile eneo na aliombe eneo lile kwa serikali apewe lile eneo lake la kudumu, wakati wengine wanapigia kelele kwamba kuna wengine wana maeneo yao binafsi, bado maeneo yao binafsi wanafungiwa, hawaruhusiwi kuabudu, lakini Boniface Mwamposa mbona yeye kama wanamkumbatia hivi, japo serikali bado Mheshimiwa Rais Samia alisema ataenda kufikiria zaidi kuona namna gani atafanya, lakini watu wamekuwa wakidoubt kwamba kwa nini Mwamposa iwe rahisi tu yeye kuomba lile eneo na kumilikishwa na serikali liwe eneo lake moja kwa moja. Hili
Aha. Very big question. Nimeliona. Watu wameagu, kuna grupu yangu moja ya WhatsApp wanataka kupigana ndani ya grupu. Kwa nini Mwamposa amilikishwe eneo la Kawe kwa ajili ya kanisa? Naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na nambari zangu za simu ya kiganjani ni 0717777222 na 0769888888. Namba hizi nazitoa kwa sababu watu wengi wananifuata inbox. Mambo mengi tunakutana inbox, wananipa mawazo na wapa mawazo, lengo ni kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kumpongeza Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa, kumtia nguvu na kumtia imani kabisa. Mungu aendelee kumsimamia, azidi kumpa umri mrefu na maisha marefu ya na familia yake, ampa afya njema na waumini wote wa kanisa la Arise and Shine na waumini wote wa Calvary Assemblies of God waliko kokote Tanzania na katika nchi nyingine zaidi ya 20 sasa duniani. Tulipokuwa Kawe tarehe 5 Julai katika uzinduzi wa kanisa lile, hema kubwa lile, big tent, uongozi wa Calvary Assemblies of God na mwenyewe Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa, Pastor Tony ambaye alikaribishwa kuzungumza pale, namshukuru sana Pastor Tony. Walileta ombi rasmi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lile eneo lilipo hema lile, basi eneo lile wamilikishwe moja kwa moja, liwe mali ya Arise and Shine, liwe mali ya Calvary Assemblies of God. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namtaja kwa heshima na utii mkubwa kwamba alikubali kulibeba hilo kwenda kulifikiria. Sasa kwenye mitandao tunabishana. Mimi nimeona ubishi mkubwa kweli kweli kwenye WhatsApp zetu hizi na nini. Kwa nini Mwamposa apewe? Kwa nini Mwamposa? Naomba Watanzania tuelewe hivi. Anayekwenda kupewa eneo hilo sio Boniface Bulldozer Mwamposa. Yeye ni kiongozi tu ndani ya Arise and Shine, ndani ya kanisa la Calvary Assemblies of God. Wanaokwenda kupewa eneo lile ni Watanzania wa Kristo wanaoamini na kuabudu katika kanisa la Calvary Assemblies of God lililo Tanzania nzima na ndani ya nchi sasa zaidi ya 20 duniani, na litakwenda nchi zaidi ya 20 ndani ya mwaka mmoja miwili. Ni mamilioni ya watu wanaohudumiwa na kanisa hili hapa duniani, na kwa hiyo hao ndio wanakwenda kupewa kanisa, sio Mwamposa. Mwamposa ni visionary leader. Mwamposa ni mwana maono. Mwamposa ni kiongozi Boniface wa kanisa pale Arise and Shine. Lakini wanaoomba kwa Mheshimiwa Rais kupewa lile eneo ni Calvary Assemblies of God. Arise and Shine ni kanisa linaloomba. Mwamposa ni mwakilishi wao. Hilo la kwanza. Kwa hiyo lazima tuelewane hiyo. Sasa niende haraka tu kwamba mahusiano kati ya serikali ya Tanzania na madhehebu au taasisi za kidini katika mali zisizohamishika, tunasema immovable assets, ikiwa ni pamoja na ardhi, ni pamoja na manyumba, ni ya miaka nenda rudi. Naomba kurudia hiyo. Tumeshirikiana sana kwenye assets. Tulipopata uhuru mwaka wa 61, Dr. Julius Nyerere, rais wa Tanganyika, na serikali yake hawakuwa na majengo mengi ya kuweza kupata huduma kubwa ya hospitali na huduma kubwa ya shule. Na alichokifanya Dr. Julius Nyerere Na serikali ya awamu ya kwanza walitaifisha majengo ya taasisi za dini, walitaifisha. Mimi nimeanza chekechea kwenye kanisa Katoliki, na kulikuwa kuna shule inaitwa Isingiro Lower Primary School ya kanisa Katoliki, na kulikuwa kuna shule inaitwa Isingiro Middle School ya kanisa Katoliki, darasa la 5 mpaka la 8 wakati ule. Namaliza darasa la 4, tayari imeshaingia swala la kutaifisha ile shule. Kwa hiyo la kwanza mpaka la 4 katika shule hiyo hiyo, eneo lile lile nimesoma nikiwa Diocese ya Rulenge Ngara. Naingia la 5 ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu. Imeshakuwa mali ya serikali, imechukuliwa. Kwa hiyo shule ile ile nimeisoma huku nikiwa Diocese ya Rulenge Ngara, cheti changu namaliza darasa la 4, la 5 mpaka la 7, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu. Shule ile ile, eneo hilo hilo. Naeleza ili watu waelewe, zilikwisha chukuliwa zile. Na kwa hiyo zilichukuliwa nyingi kote nchi nzima, na kwa muda mrefu serikali zile shule ilizitumia hivyo. Kwa hiyo mimi nimesoma ikiitwa Isingiro Primary School na jina lilibadilika, Wizara ya Elimu tayari. Shule ile ile huku la kwanza mpaka la 4 Diocese ya Rulenge Ngara, la 5 mpaka la 7 Wizara ya Elimu. The same ownership ilikwisha kwenda, Nyerere alikwisha ichukua ya shule ile. Sasa ile imekwenda, lakini ilifika mahali sasa shule zile serikali ikazirudisha tena kwa waliokuwa nao. Ile shule yangu iliporudishwa, kanisa Katoliki wakaishukuru serikali, wakaichukua, lakini sasa hawakuifanya tena shule ya nini? Ya msingi, wakaamua kuifanya shule ya sekondari. Ikaitwa Kaisho Sekondari chini ya kanisa Katoliki. Majengo yale yale sasa mpaka tunazozungumza leo yanaitwa Kaisho Sekondari, na ndio shule ile aliyosoma CEO na MD bora katika bara la Afrika, Abdulmajid Musa Nsekela, akisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ndio bechi ya kwanza ya shule niliyoisoma mimi kama diocese ya kanisa Katoliki, baraza la maaskofu, nikaja kuisoma kama serikali ya Tanzania. Majengo yale amekuja kuyasoma Abdulmajid Musa Nsekela, CEO na MD wa CRDB, kama anaingia form 1 yakiwa tena ni ya kanisa Katoliki. Mnaona hiyo? Ndio maana naambia kwamba kuazimana huku kupeana huku ni kwa kawaida, ili watu wapate background perspective. Kwa hiyo wao wamesoma pale chini ya kanisa Katoliki, diocese ya Rulenge Ngara na sasa diocese ya Kayanga. Ile shule iko inaitwa Kaisho Sekondari, katika shule bora zinazofanya vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. One of the best schools, Kaisho Sekondari. Sasa hii kitu imekuwepo kwa miaka mingi, lakini kitu hiki kikaja na jambo lingine moja ambalo ni muhimu wa Tanzania wakaelewa kwamba kwa muda mrefu serikali ya Tanzania baada ya kurudisha iliendelea kuwa na uhaba wa majengo ya mahospitali sana, na kwa hiyo waliingia mikataba na diocese na makanisa kwamba tunaomba majengo yenu haya yawe hospitali ya serikali, na makanisa yamekubali, yalikubali. Kwa hiyo nikichukua labda mkoa wangu, mkoa wa Kagera, nichukue kwangu tu kule nyumbani, nichukue Kagera tu ili Watanzania tuelewane hapa. Tulipoanzisha wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, ndio kwangu mimi, ndio nyumbani kwangu, serikali haikuwa na hospitali, lakini serikali ya Tanzania inahitaji hospitali ya serikali. Kwa hiyo waliingia mkataba na diocese ya Rulenge Ngara na diocese ya Kayanga, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwamba hospitali ya Isingiro iwe DDH, District Designated Hospital. Kwa hiyo ilianza pale hiyo kama hospitali ya wilaya ya Kyerwa, ni mali ya Kanisa Katoliki Tanzania. Lakini wakati huo wilaya ya Karagwe, hospitali ya Nyakahanga, kama umesikia Nyakahanga Hospital, ni mali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, KKKT. Na kwa miaka mingi imetumika hospitali ile kama hospitali ya serikali, inaitwa District Designated Hospital. Narudi mkoani kwangu tu peke yake. Tulipoanzisha wilaya ya Muleba, serikali haikuwa na hospitali. Kwa hiyo serikali ya Tanzania iliingia mkataba na Kanisa Katoliki Diocese ya Bukoba, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na hospitali ya Rubya ikawa ni Rubya District Designated Hospital ya wilaya ya Muleba.
Majengo ya Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Diocese ya Bukoba, hospitali ya serikali ya Muleba, wilaya ya Misenyi. Hivyo hivyo tumeanzisha wilaya ya Misenyi. Serikali haina hospitali, inataka hospitali ya wilaya ya serikali. Wakaingia mkataba na Kanisa Katoliki. Hospitali ya Mgana Misenyi ikawa District Designated Hospital ya wilaya ya Misenyi. Sasa unaona, naleta hili ili Watanzania tuelewane kwamba hii habari ya makanisa na taasisi za dini na serikali kuwazimana majengo, kupeana ardhi, kupeana majengo ni mambo yamekuweko, ni mambo ya kawaida. Na kwa hiyo hakuna haja, narudia, ya watu kwenye mitandao kuendelea kulumbana na kubishana. Kwa nini hawa Arise and Shine wapewe hapo Kawe? Kwa ilikuwa kiwanda cha nyama, na watu nimeona wamepublish ilikuwa kiwanda chetu cha nyama. Kiwanda cha nyama kilitushinda na kimeendelea kutushinda kwa miaka sijui mingapi, na hakukuwa na tatizo kwamba kimetushinda, ni kwa sababu serikali tulikuwa tuna priorities nyingine, si ndio? Serikali zilikuwa zinaona tuna priority nyingine, au sio? Za viwanda vya nyama, au sio? Na ndio maana sio kwamba serikali ilifeli, kwamba ilikuwa haina uwezo. Mbona serikali ilikuwa na viwanda na imesimamia uwezeshaji wa viwanda mamia na mamia na mamia na maelfu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini priority pale Kawe serikali haikuiona sana kwamba do we still actually need kiwanda cha nyama Nyerere alichokihitaji wakati ule? Hapana, tunaweza tukapata nyama bila kiwanda kile, na Watanzania hawajawahi katika mboga ambayo hawajawahi kukosa, mwandishi wa habari, ni nyama yote ya kuku, ya sungura, ya ng'ombe, ya mbuzi na nyinginezo. Watanzania hatujawahi kukosa nyama. Katika uhaba ambao hatuna Tanzania wa mboga, moja ni nyama. Kama kuna mahala wana shida ya nyama, yani mboga inayoitwa nyama, hao nikutane nao inbox, tuzungumze namna ya kupata nyama. Nyama kwa Tanzania ipo. Kama kuna mtu ana shida ya nyama kwamba kwetu huku nyama hatuna, basi tukutane inbox. Na ndio maana serikali haikupapatia pale Kawe umuhimu tena wa kiwanda cha nyama cha nini. Lakini sio kwamba serikali ingeamua hata siku moja kujenga kiwanda ingeshindwa. Serikali ina uwezo wa kujenga kiwanda hata kwa miezi mitatu kikawekwa pale. Umenielewa vizuri? Kwa msingi huo, kwa kumalizia niseme hivi kwamba kwa kanisa la Arise and Shine, Calvary Assemblies of God, kuomba eneo lile sasa wapewe na wamilikishwe, kwangu ni jambo bora, ni jambo jema, naliunga mkono, na ombi lililotolewa na kanisa lile kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa, mimi binafsi pia nalipeleka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mtu niliyeshiriki uzinduzi wa lile hema tarehe 5 mwezi wa 7 2025 pale Kawe, kumwambia Mheshimiwa Rais lile ombi lifanyie kazi, wapeni Calvary Assemblies of God Arise and Shine eneo lile waweze kujenga liwe mahali pao pa kudumu. Na anasema hivi kwa kumalizia, kwa kusema hivi, ni muhimu wa Tanzania tukumbuke jambo hili moja. Lilipokuja vuguvugu zuri, unajua kuna mavuguvugu mazuri, waandishi wa habari, mawimbi mazuri, mavuguvugu mazuri. Kuna vuguvugu zuri na wimbi zuri lilikuja la taasisi za dini kuanzisha vyuo vikuu. Nyewe wengine sijui kama mnakumbuka, mmekuta vimeshaanzishwa mkasoma. Mungu awabariki, muendelee kusoma mpaka PhD, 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 pate na madigrii mengi. Lilipoingia vuguvugu zuri hilo, Wakatoliki wakaanzisha kitu kinaitwa Sauti, St. Augustine University of Tanzania. Campus iko Nyegezi Mwanza, iko Mwenge Moshi, iko Tabora, iko wapi kwingine? Sauti wako Ruaha Iringa na kwingineko, sina haja kupataja pote. Waluteri wakaanzisha kitu kinaitwa Tumaini University. Campus iko Iringa, iko Makumira, iko Mwenge kule Dar es Salaam na maeneo mengine. Tumaini University. Waanglikana wana chuo kikuu kinaitwa Mtakatifu John, St. John University. Kiko kule wapi? Dodoma. Rais Mkapa akajiuliza swali, Waislamu chuo kikuu chao kiko wapi? Kiko wapi? Ndio maana Rais Mkapa akatoa majengo ya TANESCO. Naomba Watanzania tuelewane hapa. Majengo ya TANESCO, ukifika Msamvu Morogoro, unakwenda Dodoma, ukitoka Dar es Salaam, ukizunguka ile roundabout, ukaja hapa kwenye chips nyingi, mishikaki mingi na nyama nyingi na vyakula vizuri vyote, na kulia kuna sheli na stendi ya mabasi. Ukienda mbele kuna hoteli inaitwa Flomi Hotel. Unavuka ile barabara, unaona matransformer mengi ya TANESCO upande wa kushoto. Sasa unaelekea Dodoma. Kuna majengo mengi utaona pale, magorofa yale na majengo.
Kile ndicho chuo kikuu cha Waislamu Tanzania, kinaitwa Muslim University of Tanzania. Majengo yale ni mali ya TANESCO, ilikuwa mali ya nani? Ya TANESCO, mali ya jamhuri ya serikali, kama ilivyo Kawe hapo Arise and Shine kwa Mtume Boniface Mwamposa. Rais Mkapa aliidhinisha kwamba majengo yote na ardhi yote ile imilikiwe na Waislamu na wajenge chuo kikuu chao milele na milele, amina. Aliwapa moja kwa moja majengo yale. Kwa hiyo hawakupewa tu ardhi. Mwamposa amepewa ardhi, amejenga hema kubwa na anaomba ardhi ajenge sasa permanent. Wao walipewa na majengo yalikwisha kwisha. Kuna ukumbi mkubwa, kuna mabweni, kuna madarasa, kuna kila kitu. Serikali ya Tanzania iliwapatia Waislamu majengo yale ya Morogoro, na ni shukrani kubwa naitoa kwa serikali. Na huko alikolala Mzee Mkapa, Mungu amrehemu, kwa kutoa majengo yale ya TANESCO, ya chuo cha TANESCO pale Morogoro kuwa chuo kikuu cha Waislamu. Otherwise bila hiyo labda kingekuweko chuo cha Waislamu Tanzania bara, lakini wapi? Eneo lipi? Kwa gharama zipi? Wakati ule hali yenyewe ya fedha nafikiri ndani ya BAKWATA haikuwa nzuri sana kivile. Sasa hivi nafikiri wako vizuri sana kifedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wakati ule Mungu alimuongoza Rais Mkapa na marais waliofuata wote wakaridhia jambo hilo, Kikwete, Magufuli, Samia, kwamba sasa kile ni chuo kikuu cha Waislamu, ni mali yao na wanayo wanamiliki kwa asilimia 100. Kwa hiyo kutoa eneo la Kawe kulipatia kanisa la Arise and Shine Calvary Assemblies of God kwa Mtume Mwamposa haitakuwa jambo la kwanza kutolewa. Tulikwisha kama Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikwisha toa eneo la TANESCO Morogoro, chuo chote cha TANESCO na majengo kuwapatia Waislamu, na kwa hiyo hakutakuwa na jambo jipya. Kwa hiyo ombi langu linabaki pale pale. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, fikiria ombi lile, na wanaokwenda kusali pale ni Watanzania, anayekwenda kutukuzwa pale ni Mungu tunayemwamini wote, na kinachokwenda kujengwa pale ni upendo, ni amani, ni ushirikiano wa kijamii, ni maendeleo ya kijamii, ni watu wote tumjue Mungu, tuwe karibu na Mungu, Mungu awe karibu na sisi, na tuishi maisha yetu hapa duniani tukimtukuza Mungu, tukiwa tayari kurudi kule kwa muumba wetu. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, binafsi kama Dennis, na kuomba ridhia eneo lile la Kawe lililoombwa na kanisa la Rise and Shine Calvary Assemblies of God wapatie permanently kama tulivyowapatia Waislamu eneo lile la Morogoro na majengo na ardhi, tukawa na chuo kikuu ambacho kinafanya kazi kubwa na nzuri sana, kazi ya Mungu na kazi ya jamii, na wao wawe na kanisa hilo hapo, na Mungu atatubariki wa Tanzania kwa hilo, na tutakuwa tumejiwekea nafasi nzuri kabisa huko peponi kwa Mwenyezi Mungu, ambako kila mmoja wetu anaelekea baada ya maisha yake hapa duniani kuisha. Mungu atubariki na alibariki kanisa la Rise and Shine Calvary Assemblies of God, na atubariki sisi sote. Asante sana.